Naitwa Holle Makungu, ni kamanda wa TAKUKURU hapa. Sasa ni kweli kama mlivyosikia kwamba Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Temeke iliwakamata Hamisi Abdu Hamisi na Abdalah Hamisi Ngaoma. Hawa wote ni wakazi wa Maweni Kigamboni hapa Dar es Salaam. Walikamatwa kwa tuhuma za kushawishi na kisha kutoa rushwa kwa askari polisi. Detective Constable Hamisi Masana wa kituo cha polisi Kigamboni. Kitendo hicho huwa ni kinyume cha kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Awali tulipokea taarifa mnamo Januari 23, 2023 kuwa kuna wananchi wanamshawishi askari polisi huyo wa kituo cha polisi Kigamboni kutaka kumpatia kiasi cha shilingi 800,000 ili aweze kumwachia huru ndugu yao aliyekamatwa kwa tuhuma za kukutwa na kiasi kikubwa cha bangi. Kama mnavyofahamu kwamba bangi ni sehemu ya madawa ya kulevya na yanapigwa vita hapa Tanzania. Tuliifanyia kazi taarifa hii kupitia timu yetu ya Kigamboni, na baada ya kujiridhisha, mtego uliandaliwa na kuweza kuwanasa Hamisi Abdu Hamisi na Abdalah Hamisi Ngaoma wakati wakitoa rushwa hiyo. Watuhumiwa walifikishwa katika mahakama ya wilaya ya Kigamboni na mwendesha mashtaka wa TAKUKURU anayeitwa Evelyn Diamond. Hiyo ilikuwa ni tarehe 25 mwezi wa kwanza 2023, na walifunguliwa shauri la jinai namba CC 8 ya 2023, na shauri hili lilikuwa mbele ya hakimu wa mahakama hiyo Mheshimiwa Isihaka Bakari Kupa. Wote wawili walikiri makosa yao, ambapo Abdalah Hamisi Ngoma alihukumiwa kwenda jela miaka 3 au kulipa faini ya shilingi 600,000, na mwenzake Hamisi Abdu Hamisi alihukumiwa kwenda jela miaka 3 au kulipa faini ya shilingi 300,000. Yeye alikuwa ameshtakiwa na kosa la kushawishi pekee. Washtakiwa wote walipelekwa kuanza kutumikia kifungo baada ya kushindwa kulipa faini. Aidha, shilingi 800,000 za rushwa iliamuliwa ziingizwe serikalini kupitia idara ya mahakama. Ndugu waandishi wa habari, tunatoa rai kwa watumishi wote wa umma kuiga alichokifanya askari huyo, kwani tafiti zinaonyesha kuwa watoa hongo au rushwa ni wengi, ila taarifa hazitolewi kwa kuwa baadhi ya watumishi wenye dhamana wamekuwa wabinafsi kwa kupenda kujineemesha wenyewe kwa kupokea fedha wasizostahili na kujisahaulisha viapo vyao vya uadilifu. Nitumie nafasi hii kutoa onyo kwa wananchi wenye fikra za kutoa rushwa kwa watumishi wa umma kuwa kutoa rushwa ni kosa chini ya sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007, na hivyo tutaendelea kuwakamata wale wote wanaotoa sawa na tunavyowakamata wale wanaopokea. Kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, kwa hiyo kila mmoja atimize wajibu wake.